Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Na mwezi mzima nilikuwa nje, nchi mbalimbali. Nimekuja moja kwa moja Arusha, sijamwona mke wangu, sijamwona watoto. Nimesema Mungu nijalie nitakutana nao mbele ya safari. Tufanye kwanza kazi ya ukombozi. Tukimaliza Nyasa tunakwenda kanda ya kusini, mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara. Kwenye kanda hii tumeamua jimbo la kufanya operation liwe jimbo la kijijini. Kwa hiyo tunakwenda katika jimbo linaitwa Nachingwea. Tukitoka kusini tunarejea Dar es Salaam. Kanda ya Dar es Salaam ina mikoa mitano ya kichama, kwa maana mkoa wa Temeke, mkoa wa Ubungo, Kinondoni, Ilala pamoja na mkoa wa Pwani. Pale tulichagua mkoa wa Ilala, jimbo la Segerea. Tukimaliza pale tunakwenda kanda za visiwani, Pemba. Tukimaliza Pemba tunakwenda Unguja, Zanzibar. Tukimaliza hapo tunaita baraza kuu la chama taifa. Tunapeleka taarifa kwenye baraza kuu kwamba tumepita Tanzania nzima. Mpango huu ndio mpango ambao wananchi wote au viongozi wetu wote wameukubali. Tumefanya majaribio kwenye mikoa, kwenye majimbo 10. Sasa baraza kuu lipitishe kama mpango rasmi wa chama kwenda 2024-25. Alafu sasa ngoma hapo ndio inogile. Peoples. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba, ndugu zangu wa Arusha. Kazi hii sio nyepesi, lakini Mungu ametupa mazingira mazuri katika vyama vyote 20 vya siasa vya upinzani. Vyama vingi viliunga mkono juhudi. Asante. Vyama vingi viliunga mkono juhudi. Sina hakika kwa sababu gani, mimi sio msemaji wao, lakini kwa sababu ya kutaka vya ubwete. Chama kinaambiwa tutakupeni majimbo 10, kinaunga mkono juhudi. Si ufala huo? Lakini sisi tulikomaa, na kwa sababu tulikomaa hatukwenda na mwenda zake. Sisi tumebaki na tumebaki imara. Uongo jamani? Peoples. Sasa naomba utulivu, kikao chetu tuendelee tafadhali. Sasa tunakijenga upya chama chetu kwa mafunzo mengi tuliyopitia. Tumekubaliana taifa tuache kulalamika, tuangalie mbele. Mungu kashatupa njia. Waliokuwa wamekata tamaa wengi wanapigia simu Mheshimiwa Mbowe, bwana niliondoka bahati mbaya bwana. Shetani yule, shetani. Shetani nini sasa unataka? Nataka kurudi nyumbani bwana. Hivi ngoja. Chama chetu ni chama cha siasa. Na naomba jambo hili nisisitize kwa wanachadema. Najua lugha yangu hamtaipenda. Hamtaipenda kwa sababu najua wengi mnakasirika. Tulieni. Mimi ni bora mnichukie niwaambie ukweli. Wakati nakabidhiwa chama hiki kutoka kwa mwenyekiti wa pili wa chama aliitwa Bob, marehemu Bob Makala.
Nilianzisha program moja ya chama ambayo inatambua chama ni watu wenye dhambi na wenye mema, kwamba siongozi chama cha walokole, naongoza chama cha binadamu ambao tuna makosa. Na katika, naomba tuelewane, naomba tulivu. Na katika kuwaongoza binadamu hawa, mimi binafsi nitakosea, wao watakosea, lakini ili tuendeleze kuwa wamoja ni lazima tukubali kuna maeneo tutakwenda na watu na dhambi zao hivyo hivyo. Chama cha siasa ni watu. Huko tulikotokea tulikuwa na vyama vyenye nguvu vingi. Mimi napokea chama hiki kilikuwa ni mojawapo ya vyama ambavyo ni vya katikati. Kulikuwa kuna vyama vikubwa kama NCCR Mageuzi, baadaye ikawa TLP, baadaye ikawa CUF. Chadema kilikuwa kama chama cha nne. Lakini nikawaambia wana Chadema, tunachostahili kufanya ni kutambua chama hiki ni cha watu, na kikishakuwa chama cha watu ni lazima kiwe tayari kuwapokea watu. Wakitoka TLP sawa, wakitoka NCCR sawa, wakitoka CCM sawa, wakitoka CUF sawa, na hata wanafunzi wa vyuo vikuu na watoto tuwapokee. Nikafanya zoezi ambalo nilinganisha chama hiki na timu ya mpira ya kule Hispania inaitwa Real Madrid. Real Madrid kule Hispania ni timu kali, mojawapo ya timu kali duniani kwa sababu inapokea wachezaji kutoka dunia nzima. Nikasema tukitaka kujenga Chadema kama chama kikubwa, tukimwona mtu anayefaa katika chama cha TLP tumbebe. Tukiona mtu anafaa katika chama cha NCCR tumchukue. Uongo jamani? Katika kuchukua tulimchukua Lema TLP. Lema huyu God bless. Alikuwa mfuasi wa Mrema yule, kabla yeye kamanda dogo napotea huko. Tena siku nampokea Lema, nilimpokea Lema na Kalisti, meya wa Arusha. Sasa tukapokea na Makapi. Baadaye meya ametuama, Lema amebaki. Lakini vile vile tutambue kwa kipindi meya alikuwa Chadema kuna mambo mazuri aliyafanya Chadema. Tuwe na tabia ya kusema ukweli. Tusichukie watu. Kazi yetu ni kuwajenga na kuwarekebisha Watanzania. Tukisema Chadema tumejenga uadui wa kudumu na watu waliohama Chadema, hatuitakii mema nchi yetu. Tunatakiwa tuwapokee wote, waliokimbia watarudi, tutawasamehe dhambi zao, tutajenga chama chetu kuwa chama kiongozi. Peoples. Peoples. Sawa sawa. Amen. Amen. Naomba niendelee. Kwa hiyo ndugu zangu wana Chadema, kuna watu ambao leo wanavaa combat kama Mbowe, wanavaa nguo za chama ambao tuko nao kwenye ukumbi huu, lakini ni watu wa hasara kwa chama hiki kuliko waliokimbilia labda CCM. Kwa hiyo sio kila king'aacho ni dhahabu. Kuna wengine ni muda haukufika, angeendelea jiwe kwa miaka miwili nao tungewaaga. Uongo? Kwa hiyo ndugu Tusijifishe, tusivae utakatifu. Sisi wote ni binadamu, tuna mapungufu yetu. Tukikaa tunahukumu watu, maandiko matakatifu yanatukataza. Tuna wajibu wa kuijenga Tanzania yenye kuleta neema na haki kwa watu wote. Na haki tunayoipigania kwenye chama chetu sio haki ya wanachadema peke yao, ni haki ya Watanzania wote wa vyama vyote na hata walioko CCM. Tunataka taifa lenye mshikamano, lenye kupendana. Hatustahili kurudia dhambi za CCM ili kutupa sisi utukufu. Lazima kazi za chama chetu wakati zote zitambue tunaanza na Mungu kwa sababu tunampenda Mungu, na tuyatende yale Mungu anapenda tuyatende. Hatuwezi kuwa chama cha kuhukumu. Anayetoa hukumu ni nani? Ni nani? Kwa hiyo sisi tujenge chama chetu kwa upendo, kwa wivu mkubwa. Wanaokimbia wakimbie, wanaorudi wakatubu wakaomba radhi tuwapokee. Sawa sawa jamani? Hayo ndiyo maandiko yanavyotutuma tufanye, na mimi kama mwenyekiti nitasimamia jambo hilo. Kwa hiyo sasa nirudi kwenye programu yenyewe ya Chadema Digital. Ndugu zangu, tumepata mafunzo mengi sana. Mafunzo kwa wanachama, kununua mabendera ya chama, vifaa vya uenezi, nguo za chama. Chama kina fedha, ofisi za wilaya zina fedha, kamati za utendaji za chama zina fedha, kwa sababu wananchi wetu wamekipenda kukijenga chama chao. Naomba nifike mwisho, niwasisitize.